Kwa jina anaitwa Pronali Bayo, ni mfanyabiashara mdogo. Leo nimefika hapa mishale ya saa 2 asubuhi, nimekuta wafanyabiashara wote wamefungua biashara. So hususan hao wenye maduka na wafanyabiashara wadogo wote wamefungua maduka, na mimi nikawa nimefungua biashara zangu. Kwa hiyo ilipofika mishale ya saa 3 nikaona watu wanakimbia kutoka mtaa wa Kongo wanakuja mtaa wa Msimbazi. Nikawauliza baadhi ya watu kuna nini kimetokea huko. Nikaambiwa kwamba kuna watu wanasemekana wanajeshi wamewashawishi watu kwamba wafunge maduka na wafanyabiashara wote wafunge maduka, chochote kisifanyike. So na sisi hapa tukawa tumefunga, lakini ilipofika mishale ya saa 3 kama na nusu hivi, wakawa wanapita maaskari wakiwa na matangazo, wakiwa wanawaambia wafanyabiashara wafanye biashara zao kama kawaida, hakuna mtu yoyote ambaye ameshawishi watu wafunge biashara zao. Kwa hiyo ndo kama hivi unavyoona wafanyabiashara wadogo wanaanza kutoa mizigo yao taratibu, ila pia maduka, naona maduka yanaanza kufunguliwa moja moja, ndo kama hivyo.
Mimi naitwa Reji Barnabas Mfundo au kwa jina maarufu naitwa Samata. Ni leo kama kwenye majira saa 4 hivi kulitokea ni taharuki tu fulani ambayo ilitokea, watu wakawa wanakimbizana, wakasema kwamba kuna wanajeshi wamezuia mfunge maduka kwa sababu kuna msiba ambaye msifanye biashara. Lakini baada ya kuangalia kiukweli ilikuwa si habari, ni taharuki tu, mtu mmoja au wawili, na kwa sababu ni mkusanyiko wa watu, watu walikuanza kukimbizana na bila kujua watu wakafunga maduka. Bahati mbaya, bahati nzuri au bahati nini, viongozi wa jeshi la polisi kituo cha Msimbazi walifika wakaambia hapana, hiyo ni taharuki jamani, endeleeni na biashara zenu. Lakini taharuki sio kama kulikuwa na wanajeshi kweli wamefika. Kiongozi wetu Mama Samia aangalie wafanya biashara ndogo ndogo wanapanga panga chini, kutokana na hizi taharuki ndogo ndogo watu wale watajipenyeza humo kufanya fujo zao kusema serikali ni mbovu baada ya kufariki kwa mheshimiwa wetu. Naomba serikali ikae vizuri kwa makini. Kuna watu ambao wanakuja kutokea tu wakafanya kitu cha kidogo tu kikatokea taharuki, akasema serikali juzi tu kafariki, wakati leo watu wafanya fujo, wakati si vitu vya kweli. Naomba viongozi wa serikali, jeshi la polisi, angalia wafanya biashara ndogo ndogo, sababu wao ndio wanaleta kelele na ndio watu wengi barabarani. Sasa kama itakuwa inatokea taharuki kama hii, ilikuwa kama ni zogo, maka wengi walikuwa wanafanya biashara ndogo ndogo, wameshika vitu kichwani, wanakimbizana navyo. Baada ya kuwahoji wanadai kwamba hapana, ni wanajeshi wanafanya kula, lakini jeshi la polisi likaja ikaangalia, sio, na watu walifunga maduka kweli na wakaondoka majumbani.
Kwa jina naitwa Mwando Salum. Kama mvyoona Kariakoo kumetulia tu, hakuna lolote. Watu wachache tu walianzisha uzushi wa ajabu ajabu, lakini hakuna ghasia yoyote ya kusema sijui kuna wanajeshi wanapiga watu, sijui wanawaambia watu wafunge maduka. Sio kweli. Kama ingekuwa hivyo si wangesema wafunge jana, sababu jana ndio ilitakiwa, kwa sababu mwili ndio tulikuwa tunauaga sisi hapa watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ilibidi ndio maduka yaambiwe yafungwe. Sasa mbona jana hawakusema yafungwe na leo mwili uko Dodoma? Kwa nini waseme wafunge leo? Basi hiyo ni habari za uzushi tu, watu wachache tu wameanzisha habari hizo ya kutaka watu wafunge maduka tu kwa manufaa yao, lakini nchi imetulia, ulinzi uko vizuri, maaskari wamekuja, wameangalia na wamesema msisikilize habari za uzushi wa watu, maduka yako vizuri, fungueni, fanyeni kazi zenu kwa amani. Ambao watakuwa wamepumzika nyumbani basi wapumzike. Tunajua siku mbili za maombolezo, siku mbili za kufunga maduka au kufanya shughuli yoyote ya kupumzika ni siku mbili tu, ambayo ni tarehe 22 na siku ya maziko. Ni basi tu ndio hivyo.
Mimi naitwa Ali Mohamed nikiwa Kariakoo mfanyabiashara. Naona Kariakoo ni hali imetulia, na kama unavyoona pilika pilika watu wanaendelea kama kawaida, na wala hakuna matatizo yote yaliyokuwa yanasemekana, kwa sababu watu ambao wanasema wanajeshi, lakini wanajeshi wenyewe wengi hawajawaona. Ni maneno tu watu wanasema wanajeshi, lakini wao walikuwa wanakimbia wengi hawajaona wanajeshi, ila walikuwa watu wanasema, na watu wanakimbia kutokana na watu wanavyosema. Lakini kitaratibu naona hali ipo kama kawaida, ndio maana unaona pilika pilika zinaendelea na watu wakajaribu kutulizwa kwa hakuna kinachoendelea kibaya kwa taharuki hizo ambazo zilikuwa zimetangazwa. Yaani ni watu wanataka kutengeneza taharuki, lakini nadhani taharuki tu zilikuwa za watu kuwapa joto. Lakini naona sasa hivi hali imekaa sawa, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to